Uingereza baada ya muda mrefu kuonesha kwamba hayuko tayari kuingia vitani kwa maana ya kuwa upande wa Marekani kupambana dhidi ya Iran. Juzi waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer akawa ametoa go ahead, amemruhusu Marekani kutumia kambi zake za kijeshi za Diego Garcia kumshambulia Iran ikihitajika. Sasa kuna tukio la kustaajabisha sana limetokea jana ambapo limeripotiwa na shirika la habari la kimataifa la Reuters, lakini pia WSJ wameripoti na The Telegraph ya Uingereza pia wameripoti. Dunia yote ilikuwa inafahamu kwamba Iran ana makombora yanayoishia kilomita 2,000 kwa maana ya masafa, kwa sababu Ayatollah Khamenei aliwaambia makombora yanatakiwa yaishie kilomita 2,000 tu, hahitaji makombora ya masafa marefu. Kwa dunia ilikuwa inafahamu kombora la masafa marefu zaidi la Iran ni kilomita 2,000. Sasa jana, katika hali ya kushangaza na kustaajabisha sana, Iran amerusha makombora mawili baada ya Uingereza kutangaza kumruhusu yule bwana yeye kutumia kambi zake za kijeshi za Diego Garcia, ambayo kambi iko bahari ya Hindi. Akatuma makombora mawili mid-range ballistic missiles mawili. Makombora yale yamesafiri zaidi ya kilomita 4,000, yani maana yake yamecheza kwenye 4,000 na imagine, jaribu tu kuvuta picha kutoka kutuambia kwamba wana makombora masafa mwisho 2,000 mpaka makombora yaliyosafiri kilomita 4,000 na upuuzi, ambayo mawili tu wameyatuma. Maana yake anajaribu kuionyesha dunia kwamba wana silaha nyingi ama wana silaha ambazo zinaweza zikafanya vitu vya hatari zaidi. Na juzi walisema kwamba wanazo silaha ambazo zitaishangaza dunia, fourth and fifth generation, Iran wanasema wanazo. Technically kama imesafiri masafa ya kilomita 4,000, maana yake wana uwezo wa kufika Madrid, Paris, Munich na London kwenyewe wana uwezo wa kufika. Hii kauli ama hii taarifa haiendi mbali na taarifa ya mkurugenzi wa masuala ya utafiti na uchunguzi na udhibiti wa silaha za maangamizi. Alituambia kwamba anahisi Iran hawaoneshi vitu vyote, inaonekana kuna sehemu wameficha mchakato wao wa kutengeneza silaha za nyuklia. Lakini pia akasema hata kama tukiwafanya chochote hatuwezi kufuta kile ambacho wamejifunza. Inaonekana washajifunza hizo formula na kila kitu na wana uwezo wa kutengeneza hizo silaha za maangamizi. Hapo hapo nakumbuka vizuri, mkurugenzi wa intelijensia wa Marekani yule Mama Tulsi mwenye asili ya Kihindi alisema kwamba katika makosa makubwa alitaja Israel ni moja kati ya taifa ambalo linafanya mission iwe ngumu kwa sababu wanawaua viongozi ambao likely wanaweza kawa negotiators, watu ambao wanaweza wakaja mbele na kujadili vitu na Marekani. Mfano, mzee mwenyewe Khamenei ndo aliyokuwa anakataza wasimiliki silaha za nyuklia na makombora masafa marefu, akiwapa fatwa za kidini kwamba binadamu hatakiwi kubeba hatima ya mwingine kwa maana ya kutengeneza silaha za kimaangamizi. Khamenei ndo aliyekataa akumwandika jina mtoto wake katika orodha ya watu ambao yeye binafsi anatamani wao warithi wa nafasi yake. Ila moja kati ya watu walioandika kina Hussein Rouhani, lakini pia alimwandika Ali Larijani, ambao kiasili hawa wote ni negotiators. Hata Marekani kwa taarifa zilizopo katika vyombo mbalimbali walikuwa wanamuona Ali Larijani kama kiongozi ambaye wao wanapaswa kufanya naye kazi kwa sababu nature yake ni negotiator na ni mwana diplomasia. Kwa nini mzee hakutaka Mojtaba Khamenei kurithi nafasi yake licha ya kwamba ni mtoto wake na ana vigezo? Sababu ni moja. Kwanza, ana ushawishi mkubwa sana jeshini na nguvu yake kubwa sana iko jeshini. Wanajeshi wanampenda sana. Pili, very powerful. Kumbuka hata kwenye maamuzi ya nani awe rais kipindi kile, Rais Mahmoud Ahmadinejad, mnakumbuka kile kisa kilivyokuwa.